Ladies and gentlemen, tunawakaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha The Gospel Table. This is TGT. By the way, tuchukue fursa hii kuwashukuru sana watu wa Dodoma. Tumekuwa na wakati mzuri sana ndani ya Dodoma City, makao makuu ya nchi, lango la Tanzania walokole tunaliita namna hiyo. Mambo yalikuwa mazuri sana kwa watoto wa Dodoma, kiukweli tuwashukuru sana kwa ajili ya kuipokea TGT na ilikuwa bomba sana. Siku ya leo nina furaha kubwa sana kumleta mtu ambaye anafanya kitu mimi ninachokifanya.
Ah.
I'm so happy kufanya mazungumzo na mtu kile kitu ambacho mimi nakifanya yeye anakifanya, by the way.
Eh,
Na kumekuwa na mazungumzo huko mjini kwamba vijana sasa hivi kuna namna moja au nyingine. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kile watu wanazungumza.
yeah, yes.
Ablent, Bwana asifiwe bro.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Uko poa?
Mimi niko sawa.
This is my first time nafikiri tunakutana face to face.
Yeah, mbali na event
Mbali na events, yani kwamba tunaweza tukapiga story tukaongea kwa mara ya kwanza mzee.
kwa kweli ni kwa mara ya kwanza. Ni kwa mara ya kwanza, yeah.
Chuga wanasemaje?
Ah, Chuga baridi. Yaani ukiona huku wengine mna baridi eh? Ah, basi ujue Chuga ni hatari. Lakini tuko sawa sana.
Eti
Tunamshukuru Mungu anatusaidia, anatupa mileage, anatupa vitu vipya. Wiki iliyopita hapa tumekuwa na Paul Clement live recording.
Po ya of course naona authority ilikuwa authority kweli mzee wangu.
Ah, kwa kweli Mungu ni mwema.
Kwanza mzee mimi nikusifia mwanangu unajua kuweka kupendeza. Jamani hatukupanga, ilikuwa accidental tu. Yeye alikuja na t-shirt ya rangi hii na yeye akaja na mimi nimekuja na hii na yeye akaja na hii.
Ah. Lakini kwa sababu tunafanya kitu ambacho ni kimoja, kwa hiyo we are connected.
Yeah, of course nafikiri. Yes, of course nafikiri that's how it is.
Yes. Yeah.
Don't you think you labda siku moja uje kuishi kabisa permanently Dar es Salaam?
Yes. Kwanza watu ambacho hawajakifahamu wengi, mimi hapa sikuwaga mkazi wa Arusha.
Arusha, okay.
Arusha mimi nilienda kusoma chuo. Na kusoma chuo mimi nimekuwa Morogoro.
Morogoro ndo home sweet home.
Morogoro ambapo ni karibu sasa na Dar.
Na Dar es Salaam of course.
Hey. Lakini ya Arusha mimi nilikuwa naipenda kabla sijawahi kufika.
Yeah.
Yaani ninavyoisikia mazingira yake, watu wanavyoiongelea, yani nikawa, alafu pia nilikuwa nasikia msukumo ndani ya moyo wangu kwamba kitu nilicho nacho kwa sifa ninazozisikia kwa Arusha, yaani Tanzania, dunia itanijua kutokea Arusha.
Of course. Arusha. Utatosheleza. Arusha.
Kwa hiyo mimi haikuwepo kabisa, yani ile nani ya kutaka kusema nikaishi Dar. Nilivyosikia Arusha tabia zake na nikasema okay, mimi kitu changu naenda kuanza Arusha.
Arusha.
Kwa hiyo nilipofika pale namshukuru Mungu nika hivyo hivyo. Sasa siwezi nikasema kwamba haitakuja itokee mimi nikaishi Dar. Siwezi nikasema hivyo, lakini ukweli mpaka sasa hivi ninafurahia niko Arusha, ni Mungu ananitumia hivyo, lakini pia huku mikoa mingine ninafika kutoka Arusha.
Yeah. Ana bless, yeah. Kwa ajili ya kazi.
Kwa mimi bado ninaona lakini siwezi nikasema sasa nikasema hapa kwamba mimi hapa siwezi kuishi Dar.
Pase kwamba
Siwezi kufanya hivyo.
Of course.
Yeah.
Mimi kama kuna vitu ambavyo labda navutiwa na wewe.
Yeah.
Kwanza mimi waga napendaga mtu akiwa na energy stejini. Yeah. Yaani MC Ablent ukiwa umesimama kwenye stage, yani you see the energy, unajua ile?
Yeah.
Unaona kila kitu kinaweki, unaona macho yanaweki, masikio yanaweki, everything, yani the energy.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Yeah. Na nafikiri ni kitu ambacho wakati mwingine hata audience tunaofanya nao kazi wanapenda kutoka kwetu, the energy, the vibes.
Yeah, yeah, kabisa, kabisa. Na hicho ndo ambacho ulisema mwanzo nakiongelea.
Umeona? Yeah. Bwana, leo tuko na Ablent. Ablent, of course tunakufahamu tu kama MC Ablent. Labda full name yako imekaa kaje?
Okay. Majina yangu mimi ni Ablent Sadok, hilo la tatu Sadok silitumiagi sana hilo. Ablent Sadok Masusa.
Masusa. Manake pale ibidi tukuite MC Masusa.
Na wengine kuna watu washia kuniulizaga hivyo, kwa nini mbona Ablent kulipronounce kwa mtu akisikia mara kwanza anaweza kusema Albert, yani kama lina changamoto.
Of course hata mwenyewe nilikuwa nafikiri hata kwenye simu yangu nimesave Albert, MC Albert. Yeah.
Lakini ni Ablent, na kutumia kuchagua kama hiyo ndio iliyo kama brand name, iliangalia okay, Ablent ni jina ambalo sijalisikia.
Ablent. Ni unique.
Yani watu wengine nita hivyo.
It's unique, man.
Kwa hiyo nikasema okay, Masusa ni unique naye.
Hilo limpate mdada mmoja hivi ambaye baadaye anakuja kuwa mke wako.
Oh, analitamka vizuri.
Hapo analitamka.
Yani kuna namna ambayo ulikitajwa.
Kuna namna linatamkwa hilo mzee.
Yeah, ni hatari.
Yaani hiyo unataja na passcode za Tigo, pesa.
Hatari. Kwa hiyo ukweli mimi kuna watu washia kuniambia kuhusu jina lako mbona linakuwa liko kama lina changamoto sana, lakini nikasema hivi, hili ambalo lina changamoto, hili ndio litanipa kusogea.
Utaishi nao.
Na nilikuwa nalipenda kwa sababu pia namna ambavyo nilipata, namna ambavyo mzazi wangu alipewa, mimi niliona ni blessed from God. Kwa hiyo nikasema hili
Ablent maana yake ni nini hasa?
Sijawahi kupataga maana yake. Hata yani ilivyokuwa ni kwamba mama yangu wakati ni mjamzito, kuna mtu ambaye kuna kitu alikizungumza kuhusu mtoto anayekuja.
Ah, okay.
Kwa hiyo jina la huyo mtu ndo nikapewa mimi.
Ukapewa.
Kwa hiyo hata nilivyojaribu kuresearch kwenye nani, ukiandika Ablent upati maana, ila ukigeuza kwenye B ukaweka P ikawa Upland, kwa spelling nyingine zote zikabaki kawaida, ndio italeta maana.
Inaleta maana, okay.
Na ukija ukiona hiyo maana ya Upland, ndio inakuja vitu karibia hivyo ambavyo alisema huyo mtu ndio vimo vinafuatana.
Vimo, yeah.
Kwa hiyo sijai kupataga hiyo maana kabisa ya neno Ablent.
Yeah. Kabisa Ablent, okay.
Kwa hiyo siwezi nikasema, lakini kwenye mambo mengi na vitu vingi wengine wanasema jina sasa ambalo halina maana na nini? Utajua wewe, lakini ndio hivyo sasa tunaishi nalo. Tutafanyaje sasa? Ndio Ablent. Na kuna vitu ambavyo tutavifanya ambavyo wazazi watakuja kuita watoto wao Ablent.
Ablent.
Kwa maana tutaianzisha sisi na tutaishi nayo hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Ablent amesoma wapi? Shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu?
Okay. Mimi shule ya msingi nimesoma Morogoro.
Morogoro.
Shule inaitwa Mazimbu, lakini sikumalizaga hapo. Mazimbu Primary School kabla haijagawanyika, siku hizi ni Mazimbu A na Mazimbu B.
Na Mazimbu B.
Kabla haijagawanyika nilikuwa nasoma hapo darasa la kwanza mpaka la tano nimesoma hapo. Ikatokea kitu fulani ambacho kilinifanya nihame hiyo shule.
Wame. Mishemishe zilikuwa nyingi sana eh?
Sio mishemishe.
Eh.
Ili mimi nilikuwa ni mtu mmoja, ni mimi actual nature yangu mimi sipendi dharau hivyo. Alafu ni hivyo nimekuwa, Mungu amenipa neema hiyo ya kupata kibali na nini hivyo. Kwa hiyo kilitokea kitu ambacho mwalimu alikifanya siku hiyo, ameingia darasani akani, yani kuna namna tu ilitokea Jumamosi, unajua kuna ile shule zetu za vidumu mfagio.
Of course, of mfagio.
Kila Jumamosi kuna mwalimu ameandaa mitihani ambayo unafanya.
Mitihani yake, of course.
Sasa mimi nilitoka kwa mwalimu mmoja nikaenda kwa mwalimu mwingine.
Mwingine.
Huyu mwalimu ambaye nilitoka kwake, kwa sababu nilikuwa na influence ya watu, alijisikia vibaya. Kwa hiyo ilipofika Jumatatu akaingia na kisilani darasani. Amenikuta tu yani hiyo tunasimama ile watu kwamba shikamoo mwalimu wetu, ndio tunasimama.
Mwalimu,
Kaja akapiga na kitu fulani hapa, mbona usalimie? Umeanza dharau na nini? Nilijisikia vibaya, nilirudi nyuma hivi.
Baya mzee.
Sijui kosa langu wakati ndo tunasimama.
Ndo unasimama.
Kama mwalimu, kwa nini unanipiga? Kwa yaani hiyo tayari hasira amenipiga, alafu ananisema vitu ambavyo sijui. Nika question sasa. Kwa nini? Akaniambia unaniuliza mimi?
Kwa nini?
Nikamwambia yeye aniambie kwa nini umenipiga.
Mpige.
Akaniambia unadharau. Akazusha lingine, unanitukana.
Ah ah.
Toka nje. Watu wote wameona hakuna kitu ambacho nimekifanya.
Eh, eh, eh,
Sasa akati ameniambia toka nje, akaanza kusema vitu vibaya kuhusu wazazi wangu.
mm, mm, eh, mm,
Nikamwambia mwalimu, hivyo ambavyo umevisema sio sawa kwangu.
mm, mm,
Akaniambia pumbavu wewe. Sasa hapo ndo nikakosea, nikasema pumbavu mwenyewe.
mm. Mwenyewe.
Hapo ndo shida ilipokuwa. Yaani nilikuwa natafuta kama kona fulani.
Eh,
Kwa nilivyotolewa nje nikamwambia nimemtukana mwalimu na kesi ikawa kule na nini.
mm,
Lakini nikawa tu cool.
mm, mm, mm.
Watu kuja kutestify ni kweli mwalimu ndo amekosea.
Kweli amekosea.
Kwa hiyo ikawa mwalimu sasa ndo akahamishwa ile shule.
Mm,
Yaani ikafanyika immediately kwa sababu yule mkuu wa shule pia alikuwa ananipenda sana.
akamsha. Ah, of course.
Akahamishwa yule mwalimu kwenye ile shule.
Mwalimu,
Sasa kilichotokea baada ya pale, babangu pia professional ni mwalimu.
Mm. Ah, mwalimu, ah. Kumbe ndo maana bwana tunafanana wote watoto wa walimu.
Akaona hii kitu
Mshu wangu na mimi mwalimu vile vile.
okay, basi kumbe bro inabidi tu baada ya hapo tupate muda wa kuzungumza vizuri.
Ah. Ndo maana tupate muda wa kuzungumza vizuri.
Kwa hiyo kilichotokea baada ya hapo ndo baba akaamua kutumia hekima wazazi kwamba mimi mwalimu alipokuwa anahamishwa mimi nilipewa adhabu kwamba ya kurudisha.
Ehe. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kwa sababu nilirudisha tusi kwa mwalimu mbele ya wanafunzi, nikaenda kuchapwa mbele ya wanafunzi.
Ya wanafunzi. Wanafunzi, ya.
Baada ya hapo wazazi wakaona mtoto sasa kilichotokea hii shule bora tu ahame.
Ah, of course. Psychologically utakuwa uko poa na nini ya
Kwa ndo kuhamishwa sasa kwenda shule ambayo ilikuwa inaitwa Solomon Mahlangu.
Solomon.
Iko Morogoro, lakini sasa hivi inaitwa Chief Albert.
Mm. Chief Albert. Ah, sawa sawa. Yeah.
Ni shule fulani ambayo iko kule Sua.
Mm, ndio.
Kama ushawahi kufika Morogoro, Sua kuna hiyo shule inaitwa Chief Albert, lakini mwanzo ilikuwa inaitwa Solomon.
Mm, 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 okay. Okay.
Kwa hiyo nikamaliza darasa la 7, nikafaulu hapo, nikaenda shule inaitwa Kionda Sekondari.
Darasa saba pale. Kionda naifahamu mzee.
Kionda Sekondari hapo nikawa tena kiongozi wa taaluma, lakini bro nilikuja nikazingua.
Mm. Eh. Mm.
Matokeo ya form 4 nilizungusha 0.
Na sio zile yenye F yenye D moja baba, miswaki yote. Alafu kumbuka ndo kiongozi wa taaluma shuleni.
Acha masiara bwana. Ulipata sifuri
Sifuri ile yenye F zote kaka.
zote.
Lakini hiyo ilikuwa imetokana na changamoto ambayo ilitokea nilipofika tu form 3 mwishoni. Ile kuna kipaji ambacho kilionekana ninacho pale shuleni. Sasa nikashindwa ku maintain, nikashindwa ku control. Kipaji kina nguvu. Ukishindwa kukicontrol chenyewe kina control.
Of course, ni kweli. Kipaji gani hiko mzee wangu?
Nilikuwa naigiza kaka.
Ah. Leo kajikuta Kanumba the Great.
Tena kipindi hicho ndio alikuwepo mzee wangu.
Najua nilikuwa kutia moto Kanumba.
Bana we, nasema ni huyu jamaa baada ya yeye ni mimi hapa na yani kwa hiyo ikatokea hivyo nika lose kabisa. Mimi mpaka kipindi cha mtihani wa maandalizi mtihani wa moko form 4 mimi nilikuwa location. Alafu nilivyorudi nikafanya fresh, kanipa kiburi. Kwa hiyo mtihani wa taifa nikasema kumbe wewe vitu ni virahisi hivi unaweza nani?
Mambo yanawezekana.
Baba F zote. Nikapiga. Kwa hiyo nilipata 0. Kwa baada ya hapo kuna mambo mengi yalitokea hapo katikati, mengi mengi sana.
Wengi sana. Mimi bwana, turudi hapa kwenye sifuri. Ablenti ulizungusha mzee F zote.
Zote.
Yaani hapo ni sasa na mtu alipata 1 ya 7.
Hatari.
Ikawa kinyume chake. Baada ya hapo we kama mtu, mimi najua yani watu ambao tumelelewa kwenye familia za kiualimu, namna ambavyo wazazi wetu, mimi baba ni mwalimu, mama ni mwalimu, namna ambavyo mara nyingi wanakuaga na perspective ya kwamba sisi tufanye vile darasani. Responding ilikuwaje mara baada ya kupata ile sifuri form 4?
Babangu ni mwalimu, lakini pia elimu ndio imemfanya amepata hayo maisha ambayo anayo.
Ah, okay.
Nature ya nyuma ni mazingira ya chini sana. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye amekuwa akiamini elimu ndio kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu akafanikiwa.
Is everything.
Kwa hiyo kitu ambacho anaweza akakitoa kwa watoto wake ni elimu.
It's all education.
Na mimi ni mtoto wa kwanza.
Kwanza. Ah, bro. Ah, mwanangu, naiona hiyo siku yako matokeo yalivyotoka, yani I can feel it.
Kwa hiyo alikuwa disappointed, lakini hapo nyuma kuna tabia ambazo alishaziona na akawa ananikanya sana.
Sana.
Lakini mimi nilikuwa ninaona mzee aoni kule ambapo mimi napaona.
Unataka kwenda. Oh, hallelujah.
Mzee hawezi kunielewa, hawezi kuelewa. Mimi natakiwa niigize niwe mtu mkubwa, mzee haelewi.
Haelewi.
Kwa hiyo kuanzia hapo nyuma nikawa nipo na conflict na mzee. Ikafika hatua nikawa naonaga mzee wangu anipendi. Atakuja sebleni, mimi nitanyuka nitaenda chumbani.
Utaondoka.
Kwa hiyo nikawa siko naye sawa kabisa. Kwa hata matokeo yamenani, mimi kwangu niliona imegoma huku, mimi nitatoboa kwenye movie.
Nitatoboa tu
Lakini mzee wangu anasema ni lazima urudi shule.
shule.
Kama wewe ni mwanangu ni lazima urudi shule usome. Sikumuelewa na yeye hakunielewa.
Hamkuelewana.
Hatukuelewana. Kwa hiyo ukapita mwaka mzima niko nyumbani nikiwa nina fight kwenye uigizaji.
Uko home mzee. Location mzee.
Na vitu vinaendelea kupasua, vitu vinaendelea kukaa sawa.
Mambo yanapamba moto.
Nikapataga issue ambayo tunachukuliwa sasa waigizaji wachache ambao baada ya interview fulani tuje sasa kuigiza tamthilia sasa nitoke Morogoro nije Dar baba.
Uje da.
Nitoke kule, nitoke mkoani nije Dar.
Uje da.
Ona. Na kipindi hicho sasa mwisho wa huo mwaka ilikuwa mwaka 2012.
Da.
Mwisho wa huo mwaka ndo mzee wangu siku akakaa na mimi sebleni. Siku hiyo mzee anaongea ile kama unaona akimaliza hapa ni laana inakuja sasa mbele yangu. Wakati anaongea mama anafuta machozi. Mamangu alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ni sana na alikuwa ni mtu ambaye ananiombea sana.
Yeah, that's always.
Na ni mtu ambaye alikuwa anaamini kwenye vitu ambavyo ninavifanya.
Zaidi ya education.
Kwamba yani anaona tu kabisa huyu mtoto ni lazima atakuja kufika mahali. Kwa kila ambacho alikuwa anakiamini na ananiambia, naona huyu ndio ananielewa.
Ndo mwenyewe.
Sasa mama wakati mzee anaongea mama analia.
Na.
Niko hapo nimekaa. Ile baada ya unajua ile ni familia ya mtoto wa mwalimu lakini pia ni familia ya Kikristo.
Kikristo.
Kwa hiyo tumemaliza ibada, wengine wote wameondoka, Ablent kaa hapo.
Ameondoka.
Mzee anaongea na mimi, anaongea maneno mazito.
Kaanza kuongea zito sana.
Sijawahi kumuona akiwa anaongea bila afoki. Anaongea vitu ambavyo vinapenya mpaka moyoni. Alafu alivyonyanyuka, alivyoenda chumbani, nikasikia ile amevuta ile kwamba inaonekana mzee pia alitoa machozi akiwa ndani. Mama alitoa aliniangalia akaingia chumbani. Kaka, niliona laana hii hapa.
Hii hapa.
Mimi mwenyewe kesho yake nikaenda kutafuta tuition.
Mwisho wa mwaka 2012.
Hapo sasa tunaingia 2013 sasa ndio unatakiwa uje Dar kwa ajili ya masuala ya kuigiza.
Yaani imeshakaa hivi, yani nimeshapewa hadi tarehe 7 mwezi wa kwanza natakiwa kuripoti. Kuna dada alikuwa ananisupport, alikuwa anafanyaga Kaole na alikuwa yuko ana nani yake hapa Ubungo Plaza, alikuwa na issue yake ya nani ya massage alikuwa anafanya.
Ya massage, yeah.
Kuna rafiki yangu aliniconnect na huyo dada. Kwa hiyo natakiwa nije nipate hiyo hilo pande nipige, maisha yaendelee.
Maisha yaendelee.
Tarehe 7 mwezi wa kwanza natakiwa niripoti da. Nimeenda kutafuta tuition, nikarudi nikamwambia mzee nimepata tuition na nini, nikasoma mwezi mmoja. Kwa mwezi wa 11 mwishoni, kwa mwezi wa 12 wote nikasoma. Na sasa shule aliyonitafutia mzee, akanitafutia shule ya Kipendwa. Wanaoifahamu watoto FPCT, kuna shule moja iko Tabora inaitwa Umoja Sekondari.
Umoja Sekondari.
Nikapelekwa huko.
Ukapelekwa Upendwani huko.
Sasa tarehe 7 natakiwa kuripoti da, tarehe 5 ndio natakiwa kuripoti shule.
Unatakiwa uende skuli.
Kwa nikazima simu nikaenda kuripoti shule. Na nilivyoingia pale shuleni nilikuwa ni kama mwanafunzi wa kawaida, sio kama private candidate.
Yeah.
Nilienda kama mwanafunzi wa kawaida, nimenyoa nywele, nimenyoa ndevu, nimeingia pale.
Kawaida, yeah. Fresh kabisa.
Na sijai kusoma boarding kaka. Na mimi kitu ambacho mimi nimekuaga shuleni kwa ambavyo ninasoma nilikuwaga ni kiongozi.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ya fimbo nilikuwaga, kwa nimefika hapa nakuta ni fimbo mchaka mchaka asubuhi na nini, sijui ibada asubuhi, jioni lazima mfanye ibada.
Mzee ukajiunga tu yani.
Kilichonisaidia nilikuwa naogopa fimbo.
Of course.
Kwa hiyo nikasema sasa ili nisichapwe lazima niende ninyoke.
Nyoke.
Kwa hiyo ndio ikanirudisha sasa kwenye track ya shule. Nikakaa shuleni kule mwaka mzima, sikurudi hata likizo nyumbani. Wanafunzi wenzangu wanajua mimi ni mwanafunzi mwenzao, lakini kumbe mimi ni private candidate.
Mwenzao. Private candidate.
Nimeenda kulisiti. Sasa hayo matokeo ndio yakanipa chance ya kwenda kusoma accounts uhasibu Arusha.
Uhasibu ya. Kagonga uhasibu Arusha, ayeye.
Na ilikuwa na ni mwaka mmoja nimesoma pale. Nimesoma mwaka mmoja hapo. Nikapata matokeo tu mazuri ambayo yakanipatia kwenda kusoma uhasibu.
Mazuri ya. Kwa ukaingia Chuga. Hiyo Chuga sasa uliingia 2000 na ngapi?
2014 hiyo.
14. Yeah. Ukapiga pale.
Ndio nimeingia pale nikapiga kuanzia certificate mpaka diploma uhasibu pure. Kwa hiyo nimepiga hiyo. Baada ya hapo sasa, kwa sababu kweli nilienda kitu ambacho mimi nilikuwa sikipendi.
Of course.
Nikamwambia mzee sasa hapa mimi naweza. Hapo kidogo sasa tukawa tumeivana na mzee, tukawa tunaelewana.
Lugha zikawa mnaelewana.
Kwa hiyo from there ndo nikaanza sasa. Mimi tukiwa nimefika tu Arusha kwanza nikaanza kutafuta namna ya kufanya vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yangu tokea muda mrefu.
Amekuweka ndani yako. Na pale chuo ulisoma na wakina nani pale?
Uhasibu Arusha. Nimesoma, nimemkuta kina Makwaya, Mwalimu Makwaya nimewakuta pale.
Makwaya nilijua.
Elia Mwantondo tumeingia wote mwaka mmoja pale.
Mwantondo.
Kwa hiyo kulikuwa kuna timu moja mpaka ilikuwa inaitwaga Pika Sulimbaga, haja ya moyo wangu ya kwanza imetokea pale.
Haja ya moyo wangu ya. Pale, okay.
Kabla Elia hajaufanya kama live record. Yeye ndo alitufundisha na ulikuwa ni wimbo wake, lakini tulifanya kwenye timu na ndio ilitambulishaga timu kipindi hicho. Kwa hiyo hivyo.
Hivyo. Dai bwana, hiyo historia nzuri sana ndugu yetu. Mwamba kumbe aliwahi kuzungusha akapata sifuri.
Zero.
Na sasa hivi yuko mjini, maisha yanaendelea, mambo yanakuwa vizuri zaidi.
Hatari sana, hatari sana.
Bwana, of course kama nilivyozungumza mara ya kwanza, mimi naweza nikasema ni shabiki yako of course, yani I followed you na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Unafanya vizuri sana of course kwenye industry.
Nashukuru bro.
Specifically mimi nakubali kitu ninachokifanya mimi wewe unakifanya. Yeah, I really appreciate it.
Yani hivyo. Nadhani hiyo tuko pamoja. Mimi nikikukuta uko pale mbele, agana so ngoja nitulie tu huko. Na hii event ambayo nilikuenjoy, nilikuwepo mwanzo mwisho, ni ile ya live recording ya Rehema Simfukwe.
Rehema Simfukwe of course.
Yeah.
Yeah.
Ile event nilisafiri, nilikuja, nilikuwa hata sio kwa ajili ya kitu chochote kile, nilikuwa nimekuja kwenye event.
Kwa ajili ya event.
Yeah.
Ukaona unanishuhudia napiga makelele pale. Ngoja tunywe maji bwana kidogo. Tuzungumzie sasa kazi, twende straight kwenye kazi.
Yeah.
Kwanza hongera bwana, tuliona ulipata ubalozi wa washikaji wale.
Yeah, walikuwa ni Wahindi wale kwa kweli, na namshukuru Mungu. Na kabla ya hiyo watu ndio walijua. Lakini ambao wananifuatilia hizo neema kidogo zimekuwepo kuwepo nyuma.
Zipo.
Kabla ya hiyo nilishai kupataga pia watu wanaitwa Life Limitless Life, wapo pia Arusha. Kabla ya hiyo yenyewe ni nyuma, yani ile nimeanzaga anzaga tu nikapewaga hiyo kitu.
Of course, washikaji wakakupa hiyo neema hiyo. Bwana, ndugu zetu huko makampuni Tigo, Voda huko Airtel, jamani tupo watumishi wa Bwana bwana.
Kwa hiyo na watu hawajui, ni tulikuwa tunaongea hata kabla tujaanza interview, my MCs au watu ambao tunasimama mbele za watu, ukweli Watu wa makampuni, hata watu ambao ni makanisa.
Of course, off camera. Yeah.
Unajua kuna watu wa makanisani ambao wanafanya kazi na nani makubwa tu.
Na of course.
Wanatakiwa wajue sisi tunakutana na watu wengi sana.
Sana sana.
Product yako sisi tunaweza tukaiuza kwa watu wengi sana.
Very easy.
Achana na sisi tu, ministers hawa, watu waimbaji wakina Rehema Simfukwe, wakina Paul Clement.
Waimbaji, of course. Yeah, Paul Clement.
Yaani kuacha tu hao watu wengine wa secular. Unaweza ukainvest kwa waimbaji wa gospel, kwa watumishi wa Mungu wa gospel, na vitu vyako vikaenda.
Gospel. Vikaenda sana.
Trust me, na mambo yakaenda vizuri sana.
Poa kabisa.
Tunakutana na watu wengi, tuna mikesha mingapi, tuna event ngapi, maharusi mangapi.
Sana sana, mikesha. Send off. Harusi.
Check timetable zetu afu uone. Tupe kazi uone tunavyokushangaza.
Inabidi utupe tu kazi ili mambo yakae vizuri zaidi.
Hakuna namna. Yani leo tumekutana hapa wataelewa. Biashara tunapiga hapa. Biashara ni matangazo, mtu wa Mungu.
Matangazo. Okay, MC Albert, umekuwa ukifanya event za wedding, tumeona send off, lakini but also umekuwa mtu wa gospel events.
Yeah. Yeah. Yeah.
Changamoto ambayo mimi nilikutana nayo mara ya kwanza nilipoanza kuchanganya wedding, send off pamoja na gospel event, kuna watakatifu wa Bwana ambao walitokea. Umeona? Kwa nini unafanya event za gospel alafu wakati huo huo bado unachukua wedding pamoja na send off? Kwa wewe uliwezaje kuiescape hii ngoma? Kwa sababu mimi at the beginning watu wengi sana walikuwa wananiface kwamba mtumishi bwana, haiwezekani bwana, yani wewe unatufanyia event za gospel alafu baadaye unaenda kusimama kwenye harusi pamoja na send off. Huoni kama unachanganya habari? Uliwahi kukutanaga na kitu kama hiko na ulikisolve vipi?
Tokea naanza kaka Mfinanga, tokea naanza mimi nilikuwa najifunza baadhi ya vitu kabla havijatokea. Yaani mwanzoni kabisa kabla havijatokea vyovyote najua okay, baada ya muda fulani nitakuwa sehemu fulani. Changamoto gani nitakutana nayo? Nitawezaje kui overcome? Hivyo. Najua baada ya muda fulani nitakutana na fame, umaarufu.
Yeah.
Kwa nini wengine wana feli? Yaani baada ya muda fulani Ablent nataka niwepo sehemu fulani. Nitawezaje ku maintain hiyo standard?
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu nilikijua. Mimi nilisema tokea naanza, nikasema mimi nitakuwa nita host corporate events, nitafanya issue za maharusi na send off, sasa kwenye ibada siwi tena MC, nitakuwa kiongozi wa ibada.
The host. Events. MCs za harusi. Mwongozi wa ibada. Exactly.
This is my calling.
Yeah, of course.
Yani hivyo tokea mwanzo. Kwa hiyo nikaanza kuitofautisha. Ndio maana mimi mtu atakayenikuta kwenye seminar ni tofauti na atakavyonikuta kwenye tamasha.
Kwenye tamasha.
Atakavyonikuta naongoza ibada ya Jumapili ya kanisani ya kawaida ni tofauti na seminar, ni tofauti na matamasha, ni tofauti na event ya vijana.
Pili kanisani. Yeah. Yeah.
Naweza nikasimama mbele ya maaskofu, ni tofauti nitakavyokuwa na watu wengine, kwa sababu ya vitu ambavyo ninatamani kujifunza na ninaendelea kujifunza kila siku.
Kabisa.
Nitakavyosimama kwenye event harusi na nini ni tofauti na sehemu nyingine.
Tofauti. Yeah.
Kitu ambacho mimi nimeamua kukifanya, mimi hata Instagram account zangu ziko tofauti.
Yeah.
Harusi na nini nitapost kwenye MC Ablent, lakini kwenye mambo mengine nitapost kwenye Ablent Sadok, ambayo sasa yenyewe ni huduma ninaifanya mimi kanisani.
Ablent. Sadok. Yeah, of course.
Mimi kwa Mungu nimeitwa kufanya huduma hiyo ambayo ninaifanya kanisani, lakini Mungu amenipa zawadi ambayo hiyo hapo inanipa pia kipato kwa sehemu nyingine, inanipa fame sehemu nyingine, kwa sababu wakati mwingine wanaitwa kwenye harusi ambayo ni Waislamu, mimi ninaenda na wao wanakuwa wanajua, kwa sababu akaunti zangu wanazifuatilia, status zangu wanaziona kwamba huyu ni born again Christian.
Okay. Yeah. Kipato, of course. Yeah, of course, of course. Yeah. Wanazifuatilia na wanakujua. Yeah. Yeah, of course. Christian.
Kwa hiyo wanavyoniita kwenye issue zao, hata kuna utofauti wanauona, lakini sio kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu tu mimi ni born again Christian, Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
Anauona. Ah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi siwezi kuacha kwenda kufanya kazi kwa watu wengine, kwa sababu kwanza naweza kukupa tu mfano. Mimi huko kwangu ni kazi, nina ofisi kabisa, umeona.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo huko kwangu mimi ni kazi naenda. Ni sawa sawa na daktari aliyeokoka uniambia hawezi kumchoma sindano mtu ambaye hajaokoka.
Ambaye hajaokoka ni kitu kigumu, yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi ni kazi, nikifika kule nitaifanya, lakini si compromise hata kitu kimoja. Hainifanyi mimi kutoka kwamba sio mtumishi wa Mungu. Hao watajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini wameniita kwenye kitu chao.
Mtumishi wa Mungu kabisa.
Kwa hiyo hicho ambacho mimi ndo ninachokifanya na naweza kutofautisha hivyo.
Yeah.
Wakati mwingine hauwezi ukawaridhisha watu wote na kuwa prove wrong kwamba okay, hiyo haiwezi kuwa hivyo.
That's true. That's true.
Kuna watu wataongea watakachokiongea, lakini ukweli mimi na Mungu wangu na mentors ambao wako wananishikilia na nini na kuniambia Ablent, hapo umekosea, rudi hivi, wanajua kitu ambacho ninacho na wapi ambapo ninaenda.
Yeah. Yeah. Mzee Baba, tumekuona sasa hivi Mungu amekupa neema, una hosti ibada kubwa za kina Paul Clement, za kina Gwamaka Mwakalinga, Kwa wewe labda unaweza ukaizungumziaje game ya live recording namna ilivyo na namna mambo jinsi yanavyozidi kwenda?
Yeah. Ukweli tangia nimekuwepo kwenye gospel au events ambavyo tunafanya, kuna mabadiliko makubwa kila siku. Kila siku kuna mabadiliko makubwa. Na kuna standard ambazo Mungu anazifungua na kuna kibali. Na ukiangalia sasa hivi ukweli sio kwa ajili ya kujipandisha mabega sio nini, kwa East Africa Tanzania inafanya vizuri sana.
Of course. It's viral kabisa. That's true.
Inafanya vizuri sana. Inawezekana bado hatujaweza kufanya vizuri kwenye kuifanya sasa ituletee income kama wenzetu Kenya.
That's true. Kenya, of course.
Lakini kwenye kufanya vizuri kwenye ministration, kwenye kufanya vitu vyenye standard, kwenye hiyo ya namna hivyo ambavyo watu wanaiona, ukweli tunaenda vizuri sana sana.
We are doing good. Of course.
Lakini changamoto kama nilivyoisema sasa bado kwenye pesa, ambayo kama tulivyosema tunaongea na watu ambao mnatuangalia wenye makampuni makubwa.
Pesa, Yenye makampuni ya.
Gospel industry inakuwa sana, na wewe hapo umeokoka na una biashara yako na unaona kabisa wakina Paul wanafanya hizi tour, nani wakina Gwamaka wanafanya tour, kuna nani Madam Rehema anafanya vizuri sana, Rita Kombo, kina Zolavo, John Kavishe, wakina nani, invest on them.
Inakuwa. Biashara yako. Wanafanya Gomaka, SNC, Rehema Simfukwe, Rita Komba, Bella Kombo, Zolavo, John Kavishe tarehe 7, yeah. Wakina Dr. Ipiana, yeah.
Alafu ukiangalia wanakusanya watu wengi kama Dr.
Wengi sana. Kwa mfano Dr.
Ipiana, angalia ile event
juzi amejaza watu wengi sana pale. Kwa hiyo manake kama ukiona product yako ukiiweka pale, inaenda viral.
ukiiweka pale. Tufanye vitu ambavyo sasa hawa watumishi wa Mungu wao wana invest kwenye maombi, wanafanya vitu vizuri na nini. Sasa sisi wengine ambao sasa tuna biashara zetu, tuna vitu ambavyo tunavifanya, mbali na kumtafuta sasa huyo mtu ambaye unamuwaza, ambao umemwaza wewe umeenda kumtafuta huyo wa secular wa nini, tuwatumie sasa watu wetu.
Of course. Watu wetu.
Kama tunaona hawana hiyo elimu bado ya branding, tuandae seminars.
Exactly. Tuwape, tuandae seminars.
Tuandae seminars kwa sababu tunaona influence wanayo.
Wanayo.
Influence wanayo. Kwa nini tuanze kuinvest?
Unajua kwa mfano mimi naangalia labda matukio kadha wa kadha. Paul alifanya Imago Day wapi hapa?
Morogoro
Morogoro. Ijaza.
ilikuwa ni hatari, watu wamesafiri kutoka Iringa ile, watu walisafiri toka karibia kila sehemu walikuja pale.
Ya hatari sana. Hatari sana. Everywhere. Na ulikuwa ni uthubutu, unajua hali ya juu sana.
It was perfect ile event.
Yeah.
Ilikuwa ni hatari.
Okay, doctor amefanya juzi, tumeona CCC imejaa.
Imejaa.
Essence walifanya juzi, CCC imejaa.
Mwangosi event zake uwanjani.
Mwangosi event zake anajaza Tanganyika Packers pale, umeona. Kwa nafikiri huu ni wito wetu kwenu nyie watu ambao mnadili na masuala ya product, either una kampuni yako, either una kitu chochote cha kibiashara.
Yes. Yeah. Yeah. Au una cheo hata huko CRDB, una cheo.
Una cheo CRDB, everywhere else, Vodacom, Tigo, Airtel, tunawakaribisha kuinvest huku bwana.
Tulete proposal. Kabisa. Yani tukiweza kuibadilisha sasa industry ya gospel, ukweli kuna watu ambao kuna mentality ambazo tunazo ambazo ni mbaya, kwamba watu wengine wanasema kwa nini tunaifanya injili kuwa biashara na nini na nini.
Tunazo, of course.
Jamani, live recordings watu wana invest a lot of money.
A lot of monies.
Yani kabisa watu wanaweka pesa nyingi sana.
Kabisa.
Ukisema mtu asiweke kiingilio, tena ile pale kiingilio ni kama sadaka.
Sadaka, of course.
Ukweli hawaga ifikiagi popote.
Haifikii popote, ni kweli.
Umeona? Tubadilishe hizo mentality ambazo tunazo. Tuondoe mitazamo hasi ambayo tunayo.
Yeah.
Tuangalie katika positive way. Kwa nini hao watu wanakuwa ni?
Yeah.
Najua hata hii inawezekana kuna wengine watacomment hapo lakini ukweli twende kwenye mtazamo chanya. Hawa watu wanatakiwa kula madhabahuni.
Kula madhabahuni, exactly, ni kweli.
Kumbuka huyo mtu ambaye unataka aje aimbe, ana invest kwenye maombi, ana invest kwenye mazoezi.
Very true.
Mazoezi, mkiangalia mazoezi ambayo wanafanya, utakuta ni wiki, miezi.
Miezi, yeah.
Mtu hapo yeye ana familia pia, atakula nini?
Yeah.
Basi tufanye kitu kimoja, hawa ambao na makampuni wa invest kwa hawa watu, alafu waone kama matokeo yatakuwaje.
Invest kwa watu. Lazima atakuwa makubwa sana.
Kwa hiyo hicho ndio ambacho mimi naona ndio challenge ambayo tunayo, lakini tunavyokuwa watu wanafanya vizuri.
Tuko nayo. It's something good.
Lakini labda cha kuambia sasa watu wengine ambao nimekiona, ambao tulikisema pale mwanzoni, waimbaji pia ambao wanakuwa wasichukulie kama live recording ndio mafanikio ya mwimbaji,
Ah, of course.
kwa sababu atajiumiza. Mtu tu ameanza tu huduma anataka afanye live recording, mtu amefanya kitu fulani anataka afanye live recording.
Recording.
Hiyo sasa tuitoe hiyo mentality, tutafute hawa ambao wamefanya.
Itoe mentality. Fanya.
Mimi kwa mfano naweza nikamzungumzia Paul kwa sababu ni rafiki yangu.
Yeah, ndio. Yeah, of course.
Paul hata kutoa tu video, ambao wanamfahamu Paul atakuwa ni mashahidi.
No, yeah, of course.
Poa hata kutoa video ilikuwaga sio, yani imeanza kutoa video si amefanyia Amani, si ni nyuma kidogo, lakini alikuwaga anatoa audio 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 audio, zilikuwa ziende ziende.
Mm. Audio, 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 yeah. Yeah.
Baada ya pale akaanza kufanya kitu kingine.
Mm, mm, mm.
Baada ya hapo ametoka, ameanza nenda kwa process. Hivi vitu ni hatua kwa hatua.
Mm. Hatua. Mm.
Tengeneza kwanza fan base yako, jitengenezee wigo wako, jitengenezee kingdom yako, alafu baada ya hapo ndo utoe kitu kingine.
Yeah, of course. Mm-hmm. Yako. Mm.
Usitake tu utake pa live recording, niko hapo juu inang'ara, inameremeta.
Pap, goma limeenda.
Kwa hiyo
Of course. Sasa tuzungumze mambo yetu brother. Mi nataka uniambie changamoto mzee unazokutana nazo. Nafikiri watu pale wanatutazama. Tuzungumzie sasa upande wetu wa nyumbani. Najua harusi na sisi ndio fuaga zisumbuagi. Kule wanatupaga hela zetu mzee.
Na hata tunaandikishiana
Yaani mimi mwenyewe hapa nina harusi mbili nishakula hela za harusi mbili hapa yani anaga shida wale. Tuje kwenye upande wetu brother. Mimi ni mtangazaji, mimi sio MC, wewe ndio MC leo. Mimi ni mtangazaji.
Leo tuwe wote, lakini pia waimbaji wanaotuangalia, ninaombeni leo tunafunguka kuyamwaga yote, ila msichukie. Jia. Kama vile ambavyo wewe unataka kusikilizwa, hata na sisi leo tumepata hii table.
Temple, the gospel.
Tuyatoe yote, alafu baada ya hapo kazi ya Mungu iende mbele.
Mbele.
Tuko actually kwa ajili ya kujenga.
Of course, kujenga. Yeah.
Alafu ni mbaya zaidi mkiwa unafanya kila kitu ukiwa na kila siku ukiwa unafanya kitu alafu una maumivu moyoni.
Inakuwaga sio nzuri.
Mbaya, mbaya sana.
Inakuwaga sio poa sana. Bro, tuambie changamoto gani ambazo labda in one way or another tunakutana nazo kwa kwenye hasa kwenye matukio yetu ya gospel.
Kwa mfano kama mimi hapa. Mimi kama nilivyosema kuanzia mwanzo, event za gospel mimi nazifanya ni huduma. Alafu pia nazifanya mimi sasa. Nazifanya kama sadaka yangu kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kitu alichonipa ninarudisha. Kwamba Mungu umenipa hii kitu, umenipa uwezo, natamani itumike effectively kwenye madhabahu yako.
Mm. Mm, mm. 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 Yeah, yeah, yeah.
Sasa ninatumika ndio.
Mm.
Lakini kama nilivyosema mwanzo, kuna hiyo gharama ambayo waimbaji wao wanaingia.
Mm. Aingia.
Mimi
Mm.
nina event Ijumaa, nina event Jumapili, na event Ijumaa ijayo, na event Jumapili.
Mm. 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 Mm.
Unakuta ni Arusha ambapo audience ni ile ile.
Yeah. Ile ile.
Kwa maana hiyo basi ninahitaji kuinvest kwenye maombi, ninahitaji kuinvest kwenye meditation, nahitaji kuinvest kwenye practice, ili inayoenda kusimama Ablent inaenda kusimama leo Ijumaa, nisiwe yule yule ambaye nitasimama Jumapili, nisiwe yule yule ambaye nitasimama, kwa sababu nikiwa yule yule nitachokwa, nitaonekana nina vitu vile vile.
Mm. Maombi. Meditation, yeah. Practice. Mm. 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 Utachokwa, watu watakuchoka. Vile vile, yeah.
Kwa hiyo ninamhitaji Roho wa Mungu, lakini pia nahitaji maarifa, nahitaji kupractice sana.
Mm. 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 Mm.
Yani ni sawa na wao vile ambao wanatunga nyimbo mimi pia nahitaji kupitia mara nyingine ninakuwa, kwa mfano kama mimi mara nyingine naendaga na cameraman wangu kwa sababu napenda kuangalia clip zangu kwamba okay, hapa nilifanya kitu gani ambacho hakijakaa sawa, kitu gani ambacho niongeze, Mungu nisaidie, hichi nataka kukifanya.
Mm. Nyimbo ya. Of course. Of course. Hivi. Mm. Mm. Saidie. Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo ninakuwa na muda wa mazoezi.
Mm.
Kabla mimi sijaanzaga UMC bro, nilikuwaga ninasimama sehemu moja wanapofahamu Arusha, sehemu moja inaitwa Esami, kuna ka open space.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nina host event kwenye majani.
Mm.
Yaani naambia watu kwamba sasa tunanyanyua mikono, tunafanya hichi, tunafanya hichi.
Mm. Mm. Mm.
Na unafika mara nyingine ninakuwa, mara nyingine nilikuwa nafanya kama najitaria mwenyewe nacheka, najirekodi nacheka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa wakati mwingine nilikuwa naenda deep mpaka namaliza hiyo zoezi nimetoka hata jasho.
Mm.
Kwa hiyo kuna practice ambazo nazifanya kabisa.
Unazifanya mwenyewe. Mm.
Kuna namna ambavyo nitamwomba Mungu anisaidie sauti yangu mimi niwe tofauti na mtu mwingine.
Mm. Mwingine, of course.
Leo hii mimi nikisema Bwana Yesu asifiwe, ipate kibali watu waitikie.
Waisikie.
Nitakavyosema jamani naenda kufanya kitu fulani, ni tofauti na mtu mwingine.
Mm. Of course.
Hiyo yote ni kuinvest kwenye maombi, ni kuinvest kwenye practice.
Mm, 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 mm.
Kwa kama ninafanya hivyo vyote,
Mm.
inahitaji pia mara nyingine umeniita kwenye event, nakwambia okay, usijali, hakikisha tu mimi nafikia mahali pazuri, ninasafiri vizuri, ninalala vizuri.
Mm. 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 Mzuri. Mm.
Wakati mwingine na wewe sasa ujiongeze kwamba okay, huyu mtu anatakiwa maisha mengine yaendelee, kwa sababu nitakapokuja pale nitatakiwa nivae, nitatakiwa
Ujiongeze ya. Mupunga. Endelea, of course. Uvae vizuri mzee. Ah, mzee naona unavoweka.
Natakiwa nimpe nini huyu mtu kameramani wangu.
Mm.
Sehemu nyingine kuna event nyingine naendaga na DJ kaka.
DJ, yeah.
Kwa sababu mimi wengine nafanyaga hype.
Of course.
Kwa hiyo natakiwa nifanye na DJ. Na nikitoka pale yule DJ wangu, yes, mwambie Mungu akubariki.
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Yule ninampa hela ambayo namlipaga kwenye harusi nikienda naye.
Urusi. Mm, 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 mm.
Umeona? Huyu kameramani wangu nitamsumbua nipate picha, nitamsumbua nipate clip ambazo nitaziposti, au mara nyingine kuna event nyingine watu wanaonaga ninafanyaga matangazo.
Mm. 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 Ah, of course.
Natengeneza clip kabisa nzuri kabisa, natengeneza mengine na creativity, naweka nani.
The Crips, yeah, of course. Kwako.
Kwa hiyo kuna hiyo ambayo natakiwa nimlipe huyo mtu.
Mm, mm.
Na siwezi nikamwambia mtu sasa bajeti yangu mimi ni hii hapa.
Hii hapa.
Lakini wewe mwenyewe mtu ujue namna ambavyo huyu mtu anatakiwa asafiri arudi.
Mgezo. Mm, mm, mm.
Kuna wakati mwingine unaenda kufanya event, mtu ajui hata umesafirije, umerudije.
Mm. Ije, of course. Da.
Alafu hata simwambii na wala yeye haniambii wala yeye haniulizi, hata ajui nimefikaje tena Arusha.
So bad. Akwambii. Umefikaje ya.
Na unakuta event yake alifanya mkoa wa mbali, nimefikaje kwenye huo mkoa, nimelala wapi, hajui.
Mm. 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 Ajui.
Nimeondokaje, nimerudije Arusha, hajui.
Ajui. Mm.
Nimekula nini, hajui.
Ajui.
Umeona?
Mm.
Ninafanya ni utumishi, lakini wakati mwingine mimi ni mwanadamu.
Mm. Ah, of course.
Itafika hatua kuna wakati mwingine nitaumia, nitachoka, utanitafuta, nitashindwa kupokea simu yako.
Mm. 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 Mm.
Sio kwa sababu, lakini naona huyu jamaa athamini kitu ambacho ninacho.
Athamini nacho tunacho.
Trust me, kuna watu ambao wanakutafuta hata hujawaambia chochote.
Mm. Ah,
Kaka, ndio wewe unavyokutreat.
it's so amazing.
Yaani mpaka wewe unabidi wakati mwingine hamna event nyingine au mwaka au hivi karibuni hapa. Ndio ninafanya utumishi, ninafanya kwa ajili ya Mungu, lakini kuna maisha baada tu ya event pale.
Yeah. Da event ya anaziachilia.
Mungu ndio kuna favor nyingine huwa anaziongezaga. Kweli nikitokaga pale mwingine unakuta kazi, harusi na nini na nini, lakini kulinda mahusiano haya, makasiriko na namna ya kuona kwamba huyu jamaa anazingua.
Yeah, yeah, na kuwepo. Ano. Yasiwepo. Mm.
Mimi ni mwanadamu, ninaweza nikajikuta ninateleza na kuongelea vibaya.
Damu. Of course, ni kweli, ni kweli.
Kuepuka hayo, tuweke vitu vikae sawa.
Tuweke vitu vikae vizuri. Na nafikiria Brent hapo unapo unazungumzia issue ya mkwanja kidogo, wao wanatufikiria.
Vikae sawa. Na kitu kingine cha kuongezea hapo kaka, siongee kwa ubaya. Ndio maana nikasema ni leo ninaomba, yani leo nimepata nafasi ya kuwa na kaka Mfinanga ambao tunaongea kwenye plate moja.
Tunajenga tu. Yeah.
Waimbaji mtuchukulie tu vizuri, lakini pia wachungaji mtuchukulie tu vizuri.
Mm.
Tunaongea vitu ambavyo tunataka kujenga mwili wa Kristo.
Mm-hmm.
Wakati mwingine inakuwa ni vibaya zaidi.
Mm.
Leo hii ni sawa, Gwamaka Mwakalinga ni mtu ambaye tayari ana fan base kubwa, ndio ni mtu ambaye tayari ni mkubwa, neema yake ni kubwa kuliko ya kwangu sana, ndio nakubali.
Mm, mm, mm. Ah, of course. Mm.
Kuna wakina Rehema Simfukwe kabisa, ni kweli kabisa wameenda mbali, wana mileage kubwa sana.
Mm. Wameshaenda mbali. Mm. Mm, mm.
Lakini huyo huyo mwimbaji ambaye anaitwa kwenye mkesha mmoja,
Mm. Mm.
anakuja anahudumu lisali moja au masaa mawili, namna treatment yake, kwanza wote tumeitwa Mbeya.
Mm. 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 Mm.
Mimi angoja, wengine wanaweza wakajisikia vibaya, ninaomba niseme mimi na Paul Clement ndugu yangu huyo hapa, ninamudu ndugu yangu huyo hawezi.
Mimi na ndugu yako, yeah.
Mimi na Paul Clement wote tumealikwa Mbeya.
Mm, mm, mm. Mm.
Mimi natokea Arusha, yeye anatokea Dar.
Yeye anatokea Dar. Eh.
Paul Clement atachukuliwa flight ya kwenda na kurudi, sehemu ya kulala nzuri kabisa.
Eh, nzuri tu.
Ablent mtumishi wa Mungu, nitatoka na basi.
Super.
Watu wanajua kutoka Mbeya mpaka Arusha masaa ya kutosha hayo. Nitasafiri, nitaenda mpaka Mbeya.
Mm. Mm. Mm.
Na unakuta mara nyingine hiyo basi niliyopewa labda nimefika Ijumaa au nimefika Alhamisi usiku na mkesha ni Ijumaa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ndo natakiwa kusimamia mkesha tokea unaanza.
From the beginning to the end.
Tokea mkesha unaanza.
Mm.
Nitawita mwimbaji na nini nini. Mtumishi wa Mungu Paul Clement atakuja pale, atahudumu ule muda na anatakiwa aende akapumzika kwa sababu flight ni asubuhi.
Mm. Mm, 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 mm. Mm, atakiwa wahi.
Kwa hiyo atamaliza ataenda kupumzika.
Mm.
Mimi nitakuwepo mpaka saa 12.
Mm.
Wakati huo nina harusi ya Arusha, natakiwa niiwahi.
Arusha. Mm.
Kwa hiyo inabidi saa 11.
Na ukimaliza hapo watumishi wanaanza kona kona.
Saa 11 natakiwa niwepo kwenye basi kwa ajili ya kurudi mpaka Arusha kuwahi harusi.
Mm. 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 Mm.
Tuweke hiyo vitu kwenye nani.
Mm. So.
Sawa, ndio tunakubali sasa hivi mimi bado ninakuwa.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini watumishi wa Mungu, inaweza ikafika hatua kuna vitu visipowekwa sawa mapema, Mimi ndio unaona ninakuwa.
Mm. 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 Mm.
Trust me bro, siku zijazo nitakuwa na jina kubwa na hili sasa hivi.
Mm. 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 Zaidi ya hili sasa. Mm.
Trust me, kuna neema ambayo Mungu atanifunulia kubwa kuliko nilionayo.
Mm. Kubwa zaidi. Mm.
Kuna mahusiano tusipoweza kuyajenga sasa hivi, huo wakati itakuwa ni ngumu.
Mm. Ngumu sana. Ngumu sana.
Kwa hiyo kuna vitu lazima tuvitengeneze, tuviweke vizuri mapema.
Tuviweke vizuri hapa. Mm.
Na hii sio kwangu tu.
Mm. Mm.
Kuna sasa hivi kitu bro Mfinanga tumeweza kuintroduce kwa watu, ni kitu ambacho mwanzo hakikuwepo.
Mm. Akikuwepo yao.
Yaani kuna kizazi hapo kuanzia wakina Fred Msungu, wakina Samsasari, walianza kukitengeneza na nini, kitu ambacho hakikuwepo mwanzo, kwamba mtu anaweza akamtoa kiongozi wa ibada hapa kwenda Dodoma, kwenda wapi, ni kitu ambacho hakikuwepo.
Yeah, of course. Sam Sasali, yeah, alitutengenezea. Mm. Yeah, of course. Dodoma. Yeah, of course. Yeah, haikuwepo, yeah, kikuwepo.
Sasa sisi hapa tumeikuta wameitengeneza hao walioitengeneza, na sisi hapa tunapita tukiwa tunatengeneza kwa wanaokuja nyuma yetu.
Mm. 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 Kwa wanaokuja nyuma.
Najua tunavyokuwa sasa hivi kuna watu ambao wanakuwa influenced na kitu ambacho tunakifanya sisi.
Mm. Fanya exactly.
Sio mwimbaji anakuwa influenced na kuwa kiongozi wa ibada, na anaona kabisa kwamba ni kitu ambacho naye anapata msukumo wa kukifanya.
Kabisa, kabisa. Mm. Wa ibada. Mm. Kuweza kufanya.
Sasa kama sisi hapa kuna watu ambao wanakuja nyuma yetu, mimi nafanyika kama daraja.
Mm. Mm.
Nilipopita mimi, ninapokutana mimi na changamoto leo hii, anayekuja nyuma yangu asije kukutana na hizo changamoto.
Mm. Mm.
Tuviweke sawa hivi vitu, hata kama vimepita kwangu, visipite kwa mtu anayekuja nyuma yangu.
Of course. Mm, good. That's true.
Hawa ambao ni viongozi wa ibada wawe treated nao vizuri, kwa sababu nao ni watumishi wa Mungu, wanadeliver kitu cha kimungu kabisa.
Mm. Mungu. Cha kimungu. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ndio changamoto, na nimeongea kwa upana wake, na mwenye masikio
Yeah, of course. Na amekusikia ya kukuelewa. Ablent bwana pap tukakuona unaimba. Vijana hawaja kushambulia kweli?
ni watu ambao hawajui, lakini
Mm. Maana mimi nilishambuliwa bwana, nikaambiwa. Kwanza mimi niliambiwa huwezi kufanya vitu vyote wewe. Wewe uhubiri, wewe uwe MC, wewe uwe mtangazaji, bado unaendelea kuimba. Ah bro, kwa nini unafanya vitu vyote hivyo? Watu walinishambulia sana. Na kuna watu ambao walikuwa hawajui kwamba naweza kuimba. Umeona? Sasa nilipokuona leo umetoa wimbo nikasema ah, huyu ndugu yangu huyu.
Kaka,
Kwako ilikuwaje bro? Alafu naweza sasa ukutoa tu wimbo umetoa mpaka na video.
na zinakuja nyingine mwezi wa 11. Mimi kwanza
Nyumba yetu inaitwa Siku ya Shangwe. Ah, ndo brand yetu hii, Siku ya Shangwe.
yeah, ni siku ya shangwe.
Nieleze raia walisemaje?
Uzuri ni kwamba kwanza ni wimbo ambao naweza nikasema bado hujaenda sana.
Mm, yeah.
Kwa hiyo walioona wengi ni watu wa karibu na mimi na watu wa kanda ya kaskazini.
Mm. Ah.
Sasa kwa watu wa Arusha wao wakiwashtua, kwa sababu mimi ni member wa Shangwe Voices, ile ambayo member Kidoe.
Mm. Mm. Mm, okay. Aya kidogo ya.
Kwa hiyo
Akina Jim Kibituro. Mm.
mimi kwa hiyo ni watu, kuna ambao wanajua ni mwimbaji.
Mm.
Haya, ambao wamesha kufika kanisani kwetu, kaka, mimi hapa ndo mwenyekiti wa Praise and Worship kanisani.
Mm. Hongera sana mzee. Kumbe unaongea na mwenyekiti mtu mkubwa sana.
Sio mwalimu. Sio mwalimu.
Naongea na mwenyekiti wa Praise Team.
Kwa hiyo hata kama ndio sijui kuimba wanavyoimba wao,
Wow. Ila una namna yako.
lakini kuna namna ambayo mimi ni mwimbaji.
Yeah.
Na kitu ambacho mimi nakijua kimoja tu ambacho kilibadilisha mindset yangu, na wengine wanaweza kawa wanaonaga ni mstari wa kawaida sana.
Yeah. Mm, mm.
Pale mwanzo Biblia iliposema tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu.
Mm. Mm. Mm.
Hapo kwanza hicho tu bro, hiyo mstari ulibadilishaga mindset yangu.
Mm. Ah, mm. Mm.
Mungu ametuumba kwa mfano na kwa sura.
Mm. Sura ya kwake tunazo.
Ina maana kuna tabia za Mungu ambazo sisi tunazo.
Mm.
Bro, nikuulize tu swali.
Mm.
Mungu anajibu maombi ya watu within a minute, watu wangapi?
Mm. Wengi sana.
Mungu ana uwezo wa kufanya vitu vingapi?
Billions of things.
Sawa, unaweza kusema yeye Mungu ana uwezo, tusimfananishe na sisi.
Mm. Mm.
Lakini tayari ameshasema ametuumba kwa mfano na kwa sura yake.
Mm. Ametupa sura. Mm.
Ina maana kuna nguvu ya kufanya vitu ambayo iko ndani yangu, na nisipoifanyia kazi nitadaiwa mwisho wa siku.
Mm. Vingi yangu. Mm. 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 Mm.
Kuna namna ya uimbaji wangu mimi hapa ambayo Mungu amenipa, nisipoitumia hana mtu mwingine, hana mtu mwingine, na maana nitadaiwa kwenye hicho kitu.
Mm. Kupa. Mm. Anaweza kuitumia. Mm. Mm. Mm.
Aliyepewa vingi atadaiwa vingi.
Atadaiwa vingi. Yeah.
Kama nimepewa uwezo wa kuongea mbele za watu, kama nimepewa namna ya uongozi, kama nimepewa namna ya kuimba, ina maana vyote hivyo ambavyo ni Mungu amenipa.
Eh. Uh-huh. Imba. Mm.
Na wakati mwingine hata mfano tu mdogo, wale waliopewa zile nani zile, alafu yule mmoja akaenda akaifukia.
Mm. Eh. Talanta. Akaifukia chini, yeah.
Baada ya pale nini kilitokea? Salipokonywa akapewa mwingine.
Alipokonywa akapewa kingine.
Mimi nina hofu na hicho kitu.
Ya kupokonywa.
Afu nina wivu. Kwa hiyo ninatamani mwingine akipokonywa viletwe kwangu ambaye ninavifanyia kazi.
Ah, okay.
Kwa hiyo ninaamini pia ninapokuwa ninafanya kazi kwa Mungu kwa uaminifu, kuna nyingine zitapokonywa kwa watu.
Zitakuja kwako.
Kwa hiyo kama kuna hizi chache umeziona, ninazipalilia na ninazifanyia kazi kwa uaminifu ili niweze kuchota mengine, kwa sababu hata taji hatutafanana.
Hatutafanana.
Kwa hiyo hiyo ndio ambayo mimi naiamini.
Yeah.
Alafu pale mbele ukasema aende akatawale. Kwa kwenye kila kitu ambacho Mungu amenipa natakiwa kwenda.
Akatawala.
Na kuna kaufalme kangu ambako mimi natakiwa kwenda kukifanya.
Kapo humo ndani.
Na ndio maana mimi hainisumbuage hata wakitokea ma MC 1000 leo hii.
1000.
Kwa sababu najua leo mimi nikisimama, kwa sababu nimejitafuta kwenye engo yangu, Ablent kuwa Ablent. Ablent nisiwe MC Mfinanga.
Yeah, of course.
Ablent nisiwe John Pazia.
Pazia.
Ablent niwe Ablent. Ina maana kuna mtu ataniita akiwa anahitaji kumpata Ablent.
Ablent.
Hata kuwa na option nyingine, kwa sababu hapati kitu changu kwa mtu mwingine.
Nyingine yoyote. Okay.
Kwa hiyo mimi huo mstari ulibadilishaka kabisa namna yangu ya kufanya.
Maisha kabisa.
Na uimbaji mimi ni kwa mimi tokea nyuma kwa wazazi wangu walikuwa hawajui kama mimi nitakuja kuwa MC. Wazazi wangu walikuwa hawajui, mimi nilikuwa najua nitakuja kuwa mwanamuziki, nitakuja kuwa mwimbaji, nitakuja kutumika kwenye uigizaji.
Mwanamuziki, mwigizaji.
Walikuja kuona baada ya kuzingua kipindi kile. Kwa hiyo kuna vingine vinakuja.
Vinakuja, vinakuja.
Hata hiyo uigizaji tutafanya, tutaact hata movie.
Tutafanya movie yetu.
Ya vyote. Yani ninachojua ni kwamba hivi ambacho tu najifunza.
Yeah.
Ndio maana wengine naogopaga kufanya vitu tu kwa kufanya. Ninapenda kufanya vitu katika ubora.
Ah, of course.
Hiyo ndio changamoto yangu kwenye kila kitu. Kwa hiyo kama ni uimbaji leo hii naweza nikatoa wimbo mmoja nimesizi, watu wasinisikie hata kwa muda fulani. Kwa sababu nitatamani kujifunza kutoka hapa nilipofanya, yapi ambayo nilikosea, kitu gani ambacho naweza kufanya kwa ubora. Uwezo wangu mimi ni kufanya vipi? Najua mimi nyimbo anazoimba Po mimi nitaweza kuzimba bafuni tu.
Ah, huwezi kuzimba kwenye
Nitaweza kuzimba bafuni, nitaweza kuzimba labda kuongoza kanisani, Bwana ni Ebeneza kanisani ile kawaida ambapo hata sirekodiwi.
Ebeneza. Sirekodiwi. Ila huwezi kutoka public ale mzee, umeimba nyimbo ya Po.
Lakini kuna kasehemu kangu hako ambako nikikashikilia ninajua kabisa inanishawishi ndani na wanaonizunguka wananiambia na wanakiona kwamba hii ni sehemu yako.
Wana appreciate. Hii ni ngoma yako hii.
Kwa hiyo hizo sehemu zangu mimi hapa nitazifanya, na ninachoomba Mungu nifanye kwa ubora, na sitamani kufanya kwa sababu mwingine anafanya.
Anafanya.
Ninafanya kwa sababu ni wakati wangu mimi kufanya.
Kufanya. Jamani, tuko na MC Ablent. Huyu ni mzungumzaji mwenzangu bwana.
Yes.
Ndio maana leo umeona nimekaa kimya, nimempa nafasi apate muda mzuri sana wa kuweza kuongea. We are approaching to the end na ndugu yangu huyu bwana leo mimi nimefurahi sana kuwa na huyu rafiki yangu bwana. Of course bwana, tuzungumze kidogo. Tarehe 7 mwezi wa 7 John Kavishe atakuwa na tukio lake hapo zuri, mimi na wewe na wengine tutakuwepo.
Yeah.
Tuzungumze kidogo how things umejiandaje mzee kwa ajili ya tarehe 7 ya mwezi wa 7, Unchained Festival na ndugu yetu bwana festival.
Yeah, na ni festival na yani na ule muda kuanzia saa 2 mpaka saa 6, saa 2 asubuhi.
Kweli ndugu yangu, unakuwa serious na maisha mpaka saa 6 ya usiku.
Kwanza mimi nimeona kama ni kwenye gospel ni kitu kipya. Ni kitu kipya ambacho watu wengi tunataka tujifunze kwacho, alafu tuone. Usije ukafanya kwa sababu amefanya.
Ah, of course, kweli.
Uje kufanya labda kama na wewe ulikuwa una wito huu afu unaona kama haitawezekana.
Ah, yeah, haitawezekana. Yeah.
Lakini pia kwa mara ya mwisho mwisho pia watu wa mitonyo supportini kijana.
Tumsupport, yeah, of course, mambo yaende.
Unchained ile kitu mimi ninaiona ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kitaweka mark.
Yeah. Ni kitu kikubwa sana.
Mimi tokea mwanzo alivyoniambia ninakiona kwa namna hiyo.
Yeah, of course.
Kwa hiyo kwa upande wangu kwanza mimi nilifurahi kwa vile ambavyo nimeona.
Yeah.
Naona hii ni kwa mara ya kwanza bro.
Yeah, ya kwanza mzee. Yeah.
Kwa mara ya kwanza yani hiyo kabisa, achana ile ambayo tuna ile ya kupeanaga pande, sababu nakumbuka hata kwa Rehema ukaniita pale mbele, lakini hii ni kwa mara ya kwanza mimi na wewe Brother John akiwaga Arusha nilikuwa napiga naye, lakini kwa wewe imekuwa ni kwa mara ya kwanza.
Tunaweka. Tunasimama platform moja. John, ulikuwa unapiga naye. Yeah.
Kwa mimi kwanza niko excited kwa sababu kwanza nilichukulia, ndio maana nimekuja mapema, kwa sababu nilikuwa naona kwanza ni sehemu ambayo nitapata namna ya kuzungumza.
Ah, of course.
Mimi leo hii nina vitu vyangu, kaka Mfinanga na vitu vyako, kuna namna tunapoongea, kuna step tunakuwa tunapeana.
Ah, of course kabisa.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwanza kwa hiyo nafasi.
Yeah.
Lakini kwa kujiandaa mimi always ninapopata nafasi ya kufanya kitu kwenye madhabahu yoyote ile, na aminigi Mungu ameniamini kufanya kitu kwa ajili ya hao watu watakao kuwepo.
Okay.
Kwa naamini Mungu kwa makubwa watakao, kila siku aga nasemaga hichi kitu popote pale ambapo nakuwa nimeenda, kuna ukurasa mpya wa maisha ya mtu mmoja ambaye atakuwa amefika pale. Kwa mimi ninachoamini kuna namna Mungu anaenda kututumia kwa viwango vingine tofauti na siku nyingine.
In a different way.
Mungu hagazoeleki, Mungu ana mafaili mengi sana.
Sana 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 sana.
Inawezekana ni Bwana Yesu asifiwe ile ile ambayo ulikuwa unaisikia, hata umeisikia asubuhi, hata baada tu hapo kidogo tu mtu amekwambia. Lakini itakavyoenda kuzungumzwa siku hiyo, mafuta yake na namna ni tofauti.
It's quite different.
Kila siku Mungu ana kitu kipya kwenye maisha yetu.
Kipya kabisa.
Kwa mimi hapa nimejiandaa vizuri, lakini sana sana namuomba Mungu atusaidie na atuwezeshe, atuongoze. Unchained kweli ikavunje minyororo ambayo imeshikilia kwenye maisha ya watu na watu wakawe huru.
Ikavunje nyororo imeshikilia, yeah, exactly.
From there, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye masomo, kama ni kwenye kitu chochote kile ambacho anamtegemea Mungu. Kwa hiyo hicho ambacho mimi naweza nikakisema, na natamani Dar es Salaam yote iwepo pale.
Isimame pale. Hivi yule dogo anavalishwa pete lini? Yule dogo yule dogo wako.
Dogo yupi huyo? Nisikatae, yupo.
Yupo yule dogo sasa naona umemweka sana mwanangu.
Sijamweka sana. Lakini
Fanya utaratibu tupe labda leo hapa. Mimi nishaanza kula mchango wako mzee. Niliweka 200,000 sasa hivi imebaki 150,000.
I say sasa ili isiishe kuoa tutaoa. Na kama sio Jumamosi itakuwa Jumapili.
Itakuwa Jumapili. Siku hizo mbili.
Au kama ikishindikana kwenye hizo mbili itakuwa ni katikati ya wiki ambayo itakuwa ni sikukuu moja.
Siku moja.
Lakini kwanza kitu kimoja kaka Mfinanga, wewe umeshavuka kwenye ile challenge.
Of course, yeah.
Ni muoga sana kwa sababu najua Mungu kuna kitu ambacho amenipa.
Ete, eh?
Na Ablent wa kesho, mimi Ablent ndo ninayemjua.
Yeah, of course.
Wanaonizunguka wananishauri kutokana na vitu ambavyo wanaviona kwenye maisha yangu vinatokea kila siku.
Fine.
Kwa mimi ndo ninayejua baada ya miaka 5 natakiwa niwepo wapi. Kwa hiyo ninakiogopa sana hicho kitu, lakini namuomba Mungu sana anisaidie, na namuamini mpaka sasa amenisaidia, niko sehemu salama.
Ete. Akusaidie. Atakusaidia. Amekusaidia. Hivi kupataga ile image ya madhabahuni mara nyingi waga unafanyaga nini? Yaani ile what's give you image? Yaani kwamba sasa I'm going to hit the stage. Yeah.
Kwanza mimi ni wanaonifahamu walio karibu na mimi wananijua. Mimi ni mgonjwa wa maiki kaka.
Ukiona tu mic.
Yaani inawezekana nilikuwa ninaumwa. Inawezekana hata leo basi labda umeona tulikuwa tunaongea mwanzo.
Of course.
Yaani ni mgonjwa wa maiki.
Of course.
Hata kama ninaumwa kaka, hata kama nimechoka vipi, nikipelekewa mic hivi nikipewa, yaani kuna vitu fulani huwa vinawaka huko moyoni, yani kabisa. Alafu wakati mwingine kila muda unavyozidi kwenda ninakuwa tunaisikia ndani kwamba hawa watu kuna kitu kuna mahali wanatakiwa wafike.
Tu wanahitaji kufika.
Au unakuta mwingine event unaanza, unavyoanza event kila mtu ametoka kwenye stress yake.
Yeah, of course.
Mwingine ametoka kwa amegombana na mume wake, mwingine amegombana na ofisini.
Oh. Okay. Yeah.
Kila mtu pale amekuja na mawazo yake. Kwa hiyo ninajua kabisa Mungu ameniamini, ameniweka kwenye ile madhabahu kukusanya hawa watu wote, alafu kuwaleta hapa ambapo Mungu anasema tayari ameshaketi. Wajue kabisa kwamba tayari Mungu yuko hapa.
Ah.
Kwa namna ya kuwakusanya sasa na kuona, najua kabisa Mungu ndiye amenipa hii dhamana. Kwa hiyo sitakiwi kuchezea dhamana ambayo Mungu amenipa, kwa sababu nikizingua nitadaiwa.
Sawa sawa. Ah, kweli.
Kwa hiyo hiyo waga nikifikaga kwenye hiyo point nasema I say.
Unatakiwa upambane mzee.
Yeah.
Hivi mwanangu, Injili ya Malaki unaelewa kile kitabu cha Injili ya Malaki? Injili ya Malaki. Gospel according to Malachi. Injili ya Malaki.
Kitabu cha Malaki nakifahamu, ila Injili ya Malaki sijajua, labda unisaidie kwa sababu ni mwinjilisti, unisaidie. Lakini mimi nachojua kitabu cha Malaki bwana kipo kwenye Agano la Kale mwishoni kabisa pale ndio kinatufungia, na sasa kwa ni Injili.
Injili ya Malaki mzee.
Labda unisaidie sasa.
Gospel according to Malachi.
Hapo naomba sasa unihubirie mtumishi.
Msaada. Bana, leo tulikuwa tuko na my brother from another mother anaitwa Ablent Sadoki Masasu.
Yes. Masusa.
Masusa.
Ile watu wengi hawalijui, leo wengine wanaweza kashtuka. Masusa.
Masusa. Ya, hatari sana.
Hatari sana.
Anapatikana kwenye Instagram kama
Ablent Sadok.
Sadoki. Hiyo ni akaunti yake ya mambo yake binafsi.
Like, yeah, na Injili.
Injili humo ndani. Hiyo ni Ablent mtumishi.
Matamasha.
Alafu tuna MC Ablent, huko ni send off, harusi, matukio yote ya shangwe shangwe yanakuwa yanapatikana huko.
MC Ablent ya kazi, harusi. Yeah.
Lakini vile vile kwenye Insta, I mean kwenye YouTube,
Kwenye YouTube ni MC Ablent, Kwenye Facebook Ablent Sadok kama account, lakini kama page ni MC Ablent.
MC Ablent. MC Ablent, yeah.
Na TikTok, baba.
TikTok kule mzee, na umeenda viral kweli mzee wangu.
Baba kule nakimbia.
Few days nimeona views zaidi ya million point something huko.
Yani million point na ni mwezi mmoja.
Eti, eh?
Namshukuru Mungu na kila siku najua ni kibali ambacho Mungu anakiachilia, ambacho namuomba Mungu aendelee yani sana.
Of course, that's so nice. Ili mambo yaende vizuri. Bwana, sisi tulikuwa tuna wakati mzuri sana na Big Bro hapa. Nafikiri tufikie mwisho na yeye yuko ndani ya TGT. Mimi nikupe dakika kama nusu dakika hivi mzee, uzungumze na ndugu zako wanaokufuatilia ambao they work with you na vitu vingine kama hivyo.
Kitu kimoja tu ambacho mimi naweza nikakisema, kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka ndani yangu, ndani yako. Usiogope kufanya. Kaka, mimi nasemaga mimi nimeumbwa kuishi kwa ajili ya kuimpact maisha ya watu wengine. Kitu ambacho Mungu amekupa ni kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yako mwenyewe. Fanya to the maximum. Maximum. Jamani, huu mwanya nisameni. Maximum.
Maximum.
Vyovyote vile, lakini fanya kwa nguvu yako yote, kwa nguvu, akili. Kama unahitaji kuinvest pesa kujifunza, invest on it. Kama unahitaji kuna watu uende ukawatafute, alafu pia ukifika kwa mtu kwa ajili ya kutaka ushauri akakuignore, usikate tamaa.
Tamaa.
Nenda, fanya, fanya, tafuta vitabu, soma, nenda kama ni YouTube, tafuta maarifa, fanya, usikubali kukaa na kitu ambacho unacho.
No.
Hiyo ndio kilio changu kwa vijana, kwa watu wote, kwa watumishi wa Mungu.
All the days.
Usife na kitu chako. Kuna watu wengine wanaolewa au wanaoa, wanaingia kwenye hiyo stage, wanaacha vitu ambavyo Mungu amewapa.
Kila kitu, yeah, of course.
That is not good. Kitu ambacho Mungu amekupa, tafuta hekima, usishindane na mtu ambaye unaenda kuwa naye.
Yeah, of course, yeah.
Lakini tafuta hekima, au kama ni kumwomba Mungu, huyo mtu akuelewe.
Do it.
Hayo. Yani hicho fanya, tafuta maarifa, omba, twende.
Do it. Anyway. Fanya.
Ufalme wa Mungu ni lazima tuteke.
Okay.
Na nguvu.
Nguvu. Yeah. Bwana Mungu awabariki sana bwana. Thank you so much.